From today onwards, I don't want football anymore. Yaani mimi nikitoka hapa sitaki tena mpira. Nimejiuzuru mpira completely. Sitaki. Kwa sababu kuna mpira wa Tanzania unachezwa kwa siasa sana. Mpira wa Tanzania unachezwa kwa kufurahisha watu hata wasiokuwa na uwezo. Waonekane wanajua. Sasa hichi kitu kinaumiza sana. Mimi klasi yangu kwa niliyofika kwenye mpira wa Tanzania kubwa sana. Klasi ambayo nimepata nje ya nchi kwa sababu nishafundisha mpira mimi Qatar, nimefundisha Dubai, nimefundisha Yemen kwa mafanikio makubwa na sijawahi kufeli, lakini kwa sababu kuna watu ambao wanafikiria kwamba huyu ukimfanyia hivi iwe makusudi ni kutuharibia mpira wa nchi hii. Na ndio maana timu ya taifa, ndio maana vilabu Yanga, Simba wakaenda kwenye nje huko, Azam wanashindwa kwa sababu kama hizi, kwamba waamuzi wanakuja kabisa wanapokelewa na wanapewa maagizo ambayo yanakosoa mazuri. Mmeweza kuona jana Yanga, mechi ya jana, Yanga mtu anafunga goli la mkono, refa yupo, lineman yupo, lakini hakuna action yoyote ambayo imechukuliwa. Mechi imekwisha 1-1. Lakini pamoja na yote matatizo yote yanayofanyika, tunalalamika kila siku, lakini inakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Jana kuna watu wanapiga simu na kunitumia message za kufurahia kwamba Julio, kumbe ulichokuwa unaongea ni sahihi, kwamba waamuzi wa Tanzania ndio wanaotufikisha mpira wetu hapa. Umeelewa? Mimi namjua Makuta alikuwa lineman huku, kisha tufungisha makusudi Mtwara, katufungisha mechi ya Yanga Dar es Salaam mwaka jana, alikadhalika hakuwa mwamuzi mzuri. Leo mmeweza kuona tumepata penalty, refa hataki, mchezaji wetu ndio anashikwa, amepambana mpaka anakwenda kupata mpira kwenda kufunga, refa baada yake anatoa faulo kwao kwa timu ya adui. Kusema kweli kimeniuma sana. Kwa hiyo nitangaze rasmi kutoka sasa hivi kuendelea, mimi sitaki kuwa kocha wa mpira tena Tanzania. Naacha familia yangu na kama adui ili tupambane. Matokeo yote yanakuja, maamuzi yanakuwa sivyo tunavyotegemea. Tunawapa sifa bure wageni ambao uwezo wao uko chini na wanapata pesa nyingi ambazo uwezo wao sio unaendana na pesa wanazozipata. Bora nitafute kazi nyingine na familia yangu tuendelee. Nawashukuru wa Tanzania